Mambo ambayo ama Mtume kayafundisha au mwenyewe kayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yanaitwa sunna za mfungaji. Inshallah Mwenyezi Mungu Mola wetu atupe nguvu ya kushikamana na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, jambo la kwanza la sunna kwa mfungaji ni taajilu alfitri. Taajilu alfitri ni kuwahi kufungua. Idha tahaqqaqa ghurubu shams yustahabu lisaimi an yataajjala lilfitri, ni sunna kwa mtu aliyefunga akishathibitisha kuwa jua limezama afanye haraka kufungua, wala asijitwishe uchamungu usiokuwepo. Kuna mtu anadhani kule kuchelewa chelewa kufutari ni takwa, anaona kama anaendelea kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Mwingine anadhana batili kwamba isije ikawa Mwenyezi Mungu akaniona kama vile nilikuwa sijafurahi kushinda na njaa, yani napupia kule kula. Kwa hiyo magharibi imeingia, jua limekushazama, ikawa yeye anachelewa kufungua. Hili halitokuwa sawa, liannahu khilafu sunna. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikithibiti tu kwamba jua limezama, mfungaji pale pale atie kitu kwenye kinywa chake. Hii ni sunna ya kwanza, na imethibiti katika hadithi zilokuja kwa njia nyingi, lakini tuchukue moja tu. Mtume wetu anasema, mazala ummati ala khairi ma ajjalul fitra, hawaachi kuwa wamo ndani ya kheri umma wangu pale watakapoharakisha kufungua. Kwa hivyo ni sunna kuwahi kufungua. Taib, sunna ya pili, alfitru ala tamri, ni kufungua kwa tende. Kweli ni sunna kuwahi kufungua, lakini kilicho bora kufungulia ni tende. Falyatanawali swaimu tamra tamratani, lakin alafdal ala sabili alwitri, afungue Muislamu kwa tende, iwe kwa moja au kwa tatu, na zikuwa zile tende ni kwa namba isiyogawanyika kwa mbili, inakuwa ni bora zaidi. Namba isiyogawanyika kwa mbili inaitwa witru. Alwitri ni namba ambayo haigawiki kwa mbili. Wazungu wanasema is a number which is cannot be divided by two. Ile ni witri. Kwa hivyo tende ukila iwe moja au kwa tatu au ule kokwa zako tano au ule saba au tende upate 9 au 11. Lakini wakati unapata fadhila za kuwahi kufungua, upate na fadhila za kufungua kwa tende, na zile tende ziwe kwa namba ya witri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu anapenda witri, anapenda namba isiyogawika kwa mbili, kwa sababu naye Mwenyezi Mungu vile vile ni witri. Inna Allaha witrun, Mwenyezi Mungu ni witri, hagawanyiki. Ukamkata katikati wakatoka Mungu nusu mbili. Mungu ni mmoja tu, yeye ni witri na anapenda witri. Kwa hivyo futari kwa tende, na tende zenyewe ziwe zisizohisabika kwa mbili. Waislamu wenzangu, mnanielewa? Haya yote ukiyafanya ni sunna za Mtume Muhammad, faida yake unazidi kuimarisha mfuko wako wa thawabu, unatunisha mfuko wako wa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu walioghafilika ambao wamechagua kuiacha saumu yao kwa mambo ya haramu. Hasa kuna mtu wakati wa mchana kinachomuumiza kwenye saumu yake si chakula, Yani saumu haimuumizi kwa ile njaa. Ile njaa kwake sio tatizo. Yuko Muislamu ambaye haumizwi na kiu, akishinda kutwa nzima hajanywa kitu hafadhaiki, anastahamili. Lakini wallahi kinachomtesa kwenye saumu yake ni sigara. Yani kutwa nzima yule mvuta sigara anateseka kukosa sigara kuliko kuteseka na njaa wala kuteseka na kiu. Sasa akiona jua linakaribia kuzama, anakaa na pakti yake mkononi hapo, yantadhiru al-adhan, ana pakti ya sigareti anasubiri tu. Akimsikia muadhini Allahu akbar Allah, upesi kashatoa sigareti katia mdomoni. Yani anaacha saumu yake kwa kitu cha haramu. Mfungaji ana sunna nyingine. Sunna yake mfungaji ni kukithirisha dhikri. Anatakiwa aliyefunga akithirishe sana dhikri. Nyote mnajua dhikri. Dhikri ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara kwa mara unatakiwa kukithirisha dhikri. Alhamdulillah, misikitini humu kuna zile dhikri za pamoja. Tunafanya dhikri kwa pamoja. Unaona hata hapa kabla ya alasiri, Al-Ustadhi Al-Fadhil Al-Hafidh alitupitisha kwenye dhikri hapa. Tunasemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah nasta. Hii ni dhikri. La ilaha illa Allah ni dhikri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Dhikri bora kuliko zote ni kusema la ilaha illa Allah, ndo dhikri bora zaidi. Na sisi tunasemaje hapa? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Huna imepatikana humo la ilaha illa Allah, tumeipata kwenye dhikri hiyo. Lakini vile vile tunasema nastaghfirullah, kumuomba Mungu msamaha ni kitu kimeamrishwa na Allah na kimeamrishwa na Mtume Muhammad, na Mtume ni kitu chake hicho. Anatakiwa Muislamu, Mtume wetu alikuwa anasema astaghfirullah kwa siku mara 70 mpaka mara 100. Na si tukifunga unasema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, hiyo ni dhikri. Lakini akiendelea utasikia wanasema, anasemaje? Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, tunakuomba Mwenyezi Mungu pepo na tunakuomba utulinde na moto. Hii ni dua imehimizwa vizuri na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anasema man sa'ala Allah aljannata thalatha marratin wa ta'awadha minan nari thalatha marratin qalat aljannatu au qalat an-naru Allahumma adkhilhu. Atakaye muomba Mungu pepo mara tatu, ukasema mara tatu, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna. Ukimuomba Mungu mara tatu pepo, ile pepo inamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma adkhilhu, Mwenyezi Mungu huyu anayekuomba mara tatu muingize humu ndani kwenye hii pepo, na pepo inakusaidia kukuombea dua. Ukijilinda na moto mara tatu, moto unaomba dua wewe usiingizwe motoni. Ndiyo adhkari hizi wanashikamana nazo wafungaji. Ni mambo ya kufanya mfungaji, ni sunna kubwa, unafahamu. Lakini tunaendelea, utamsikia mwenye kusema anasema subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Si mnasema hivyo? Tunasema hivyo sote, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, ndio tunavyosema hivyo. Tunayo hadithi, Mtume anasema kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani habibatani inda arrahmani. Kuna maneno mawili mepesi sana kuyatamka kwenye ulimi, mazito sana yakipimwa kwenye mizani, yanapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haya ni maneno ukiyatamka Allah anafurahika sana. Ni sunna mfungaji kushikamana nayo. Alhasil ni sunna mfungaji kukithirisha dhikri. Ndugu Waislam, sunna nyingine ya kufunga Ashikamana nayo mfungaji, taftiru saimin, ni kuwafuturisha wafungaji wenziwe. Ni sunna mfungaji awe anawafunguza akawafutarisha wale waliofunga wenzake. Ukiona unamiliki iftari ya leo, lakini kuna japo kidogo kilichobaki, hicho kitoe umfuturishe mfungaji mwenzio. Ni sunna kubwa kufuturishana. Alhamdulillah, na Waislamu wengi huwa wanatekeleza sunna hii. Yani Waislamu huwa wanaitana majumbani mwao. Leo naomba ndugu yangu njoo iftari kwangu. Unaenda kwenye nyumba unakuta kuna watu watano sita, yule mwenye nyumba amewaalika nyumbani kwake kwa ajili ya kufutari pamoja. Ni jambo kubwa hili, ni jambo kubwa kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man aftara saima, man aftara saima kana lahu mithlu ajri saimi min ghairi an yankusa min ajrihi shay'a, atakayemfuturisha mfungaji atapata na yeye malipo ya huyo aliyefunga bila malipo yake yeye kupungua. Yani wewe ukimfuturisha mfungaji, yule mfungaji uliyemfuturisha saumu yake yeye analipwa na saumu yake yeye unalipwa na wewe uliyemfunguza. Tunaelewana hichi Kiswahili? Yani mtu umemfuturisha wewe, malipo ya saumu yake na wewe unapewa, na yale ya kwako unayo. Sasa uone kitu kikubwa hichi, unamfuturisha mfungaji. Lakini hapa kuna angalizo, hapa kuna mulahadha. Angalizo ni kwamba ukikusudia kumfuturisha mtu nyumbani kwako, yani unamualika mtu kwako aje kuftari, unataka upate fadhila za kumfuturisha, hakikisha kile cha kwanza anachokiingiza mdomoni mwake iwe ni wewe umempa. Nataka tuelewaneni hapa. Leo umemualika mtu mmoja wawili wafuturu nyumbani kwako, hakikisha hivi kile wanachotia kinywani kwao mara ya kwanza, hicho ndio huo umewapa wewe. Ikiwa wataanza kula kitu kingine sio kwako, Waislamu nanielewa? Jalia uliowaalika kufuturu wamekwenda swali magharibi msikitini. Msikitini mtu kaona kokwa za tende, ameanza kutia tende mdomoni msikitini. Akija nyumbani kwako we hukumfuturisha, hujamfutarisha kabisa. Unachofanya wewe umempa chakula, umempa chakula. Na kumpa chakula mtu pia ni jambo zuri sana. Mtume kasema wa at'imi ta'ama, walisheni watu chakula, lakini lile lengo la kumfuturisha halijafikiwa. Tunaelewana hivyo? Wako watu wengi wanafanya ibada ya kufuturisha watu, lakini wallahi kumbe hawajafuturisha mtu hata mmoja. Watu wamefuturu huko walikotoka, hapa wamekuja kula tu, na kwa sababu wamekula, haya malipo ya kuwafuturisha wewe upewi, kwa sababu sio wewe uliowafuturisha. Lazima kile cha kwanza cha kuachia swaumu iwe ni wewe ndio uliowapa. Waislamu mnanielewa hivyo? Naam. Na zamani niliwahi kusema katika hii kazi.